Kwanza nikupongeze kwa ushindi wa tuzo mbili.
Baba na shukrani, mimi nashukuru sana.
Okay. Mmezungumzia uzinduzi wa filamu ya Kashinde ambayo utafanyika mwezi wa 4 hapo. Kwanza tukipenda kujua utuambie maudhui ya filamu hii kwa ujumla yakoje?
Maudhui ya sinema ya Kashinde, ukiachilia mbali utofauti wa script yenyewe, lakini imebeba nafasi kubwa sana ya elimu hasa kwa watoto wa kike. Na mwanamke ndio analea dunia. Mwanamke anabaki kuwa mama. Mwanamke bado anabaki na sifa ya kwamba ana akili sana kuliko mwanaume. Lakini pia ni mtu wa kukumbushwa kila wakati, kila baada ya siku unamkumbusha. Kwa hiyo ni sinema ambayo ina maudhui, imedili sana na watoto wa kike kwa namna moja au nyingine ya kujiweka kwenye jamii yao. Thamani yao ikiwa kubwa, jamii pia inaweza ikapata thamani kubwa sana.
Safi. Tungependa kufahamu uhusika wako kwenye filamu hii ni upi?
Uhusika kwenye sinema ya Kashinde, mimi nimecheza kama dereva wa daladala. Kwa hiyo dereva ambaye anakutana na changamoto nyingi sana, hasa inapofikia hatua ya kurudisha kipato kwa mwenye gari. Sasa mwenye gari anapokuwa anataka pesa, alafu ukawa unamletea maneno wakati yeye ameweka pesa, inakuwa mtihani kidogo. Kwa hiyo nilidumu kidogo na changamoto za namna hiyo kwa muda, mpaka pale nilipokuja kumpata huyo Kashinde mwenyewe akasimama kama kondakta, basi ndio kidogo tukawa tumeenda sawa, na alikuwa mzuri kwenye gari na mpaka bosi pia akamtamani kumuoa ili aweze kumtunzia mali zake.
Tungependa kujua nini hasa umfanya Gabo kuendelea kuwa bora katika filamu?
Ukiachilia mbali matumizi sahihi ya akili, lakini ni kuendelea kuona kama una dhima, kama sio jukumu la kurudisha fadhila kwa watu waliokuamini. Watu wakikuamini hauna budi ya kuweza kurudisha vitendo zaidi kwao. Kwa sababu ukifanya hivi mara kadhaa ndio unaendelea kumfanya yule Gabo wa miaka 10 ijayo. Yep.
Lakini pia tungependa kujua ni uhusika gani ambao unakuvutia sana kucheza kwenye filamu?
Sijakuwa kama mchoyo wa karakta kusema niweze kutamani tu uhusika huu napenda, uhusika huu sipendi. No, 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 no. Lakini sema ziko husika nyingi ambazo sijakutana nazo kwenye au karakta nyingi sijakutana nazo kwenye movie kutokana na mfumo wa Tanzania ulivyo, ila kama siku itatokea nitakutana nazo na watu ndio wanaweza wakamuona Gabo mwingine.
Ni msanii gani wa filamu wa kike ambaye anakuvutia linapokuja swala la kuvaa uhusika kwenye filamu?
Wa ndani ya nchi, nje ya nchi?
Wa ndani ya nchi.
Ndani ya nchi. Ndani ya nchi kwenye kuvaa uhusika wa filamu, mwanadada sijawahi kufanya naye kazi, lakini kama naona inakuwa mwepesi sana kuvaa uhusika Mona Lisa. Ya, naona kama anakuwa mwepesi sana kuvaa uhusika ya.
Ni mara ngapi msanii mwenzako wa filamu alikuchukia alafu ikakuumiza?
Mi sijawahi kudili na mtu aliyewahi kunichukia. Ya, sijawahi kudili na mtu yoyote anaonichukia. Umenifahamu? Ila huwa nadili na matokeo ya watu ili aweze kunipandisha mimi. Lakini na sijawahi kuona kama kuna mtu ananichukia. Na kama yuko mtu ananichukia mimi, basi kwa sababu tu sijawahi kudili na hivyo vitu, na ndio maana. Lakini kwangu poa.
Labda cha mwisho cha kuambia Watanzania kuhusu filamu ya Kashinde.
Ya kubwa ni kwamba tunawakera sana Watanzania kwa kuendelea kuwaletea sinema ambazo zinakidhi mahitaji yetu, lakini hazikidhi industry. Waendelee kutupokea kwa sababu tuna sababu za kutosha na majibu ya kutosha ya kuweza kuwajibu kwa nini sinema zetu hazikidhi industry. Umenifahamu vizuri, kwa sababu sanaa au filamu ikiwa ina sera tunaweza tukawaletea kitu ambacho wao wanakitamani. Umeelewa?
Shukrani sana.
Shukrani bro.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.